Uhali gani mwanafunzi wa darasa la umeme, karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu. Na leo tunaenda kujifunza kitu fulani hivi amazing ambacho mafundi wengi wamekuwa wakifanya makosa wanapoenda kufanya kazi hii. Sawa? Katika boksi hii ambayo mnaiona kuna waya za TANESCO, namaanisha 1.5 kwa ajili ya taa na feni, lakini kuna waya nyingine kwa ajili ya sola. Yes, baadhi ya mafundi wengi wamekuwa wakipiga wiring za sola huwa wanafanya kazi kiuchafu. Yaani wiring ya kawaida wanapitisha vizuri kabisa, lakini kwenye wiring ya sola huwa wanazining'iniza. Yaani unaweza ukaingia nyumba ya kishua. Kwa mfano kama hii nyumba ambayo nilienda kurekebisha ni nyumba nzuri kweli kweli, sawa, lakini imeharibiwa ile nyumba kwa sababu moja tu. Sababu pekee ambayo imesababisha ile nyumba kuonekana chafu ni wiring ya sola. Yaani wamening'iniza kila room, sebuleni, jikoni, miwaya imening'inia, sawa. Kwa hiyo mwanafunzi wangu, kupitia darasa hili la leo, basi utajifunza kitu na usije ukafanya kitu ambacho mafundi wengi sana huwa wanakifanya. Pengine ukawa ni wewe, lakini baada ya darasa la leo utajua jinsi gani ya kufanya wiring yako nzuri. Karibu katika darasa langu la WhatsApp, namba zangu hizo hapo chini, ni cheki, nitakuunga kwa gharama nafuu sana. Pia nikukumbushe tu Chris Quality Electronic. Hawa jamaa ni wauzaji wa vifaa vya umeme ambao wanapatikana jijini Dar es Salaam, Mbezi Mwisho, yani roundabout ya kwenda Malamba Mawili, kulia kwako utaona bango kubwa sana linalosomeka Chris Quality Electronic. Hakuna kama wao Dar es Salaam nzima. Okay, sitaki uje ufanye uchafu kama huu. Umeona huo? Yaani hizi ni switch ambazo zinawasha taa za sola. Kwa hiyo huu ni uchafu, hautakiwi kufanya hivi. Unatakiwa ufanye hivi, sawa? Hizi unazoziona hapa ni waya ambazo nimeziweka hapa mimi, sawa? Kuna waya ambayo inawasha taa ya humu ndani ambayo ni taa ya kawaida, sawa, namaanisha umeme wa TANESCO. Lakini pia kuna switch waya pia ambayo inawasha feni. That's why unaona kulia kwako kuna regulator, sawa? Hii hii ambayo ninaishika mimi, hiyo ni switch wire ambayo itawasha taa katika chumba hiko hiko. Taa hii itakuwa ni ya sola, umenielewa? Kwa hiyo hii hapa waya hiyo, sawa, naifunga hapo hapa. Ninapofungua hii ni kwa ajili ya sola, tumeelewana? Unaweza ukajiuliza ni kwa sababu gani nimepitisha waya katika bomba moja na waya za umeme wa kawaida. Wengi wenu mafundi huwa mnafanyaga huu upuuzi ambao unaonekana hapa. Huu ni uchafu, hutakiwi kufanya hivi. Tumeelewana? Unachotakiwa kufanya, upitishe waya ndani ya bomba hiyo hiyo ambayo umepitisha waya za umeme. Aidha, unaweza ukatafuta bomba nyingine ukapitisha waya za sola. Lakini ya nini uweke mabomba mengi? Sawa. Bomba hiyo moja, kama nafasi ipo ya kupitisha waya, utapitisha waya yako ya sola katika bomba hiyo hiyo ambayo ina waya za TANESCO. Tumeelewana? Wengi wenu mnajua kwamba TANESCO na sola zinatakiwa zijitenge, yani ziwe mbalimbali. Ni kitu ambacho sio kweli. Sawa. Utakuta mtu anaenda kupiga wiring katika nyumba, alafu anapiga wiring aina mbili. Yaani kuna wiring ya sola na wiring ya TANESCO. Huo pia ni upuuzi. Sawa. Unachotakiwa kufanya ni kwamba piga wiring aina moja tu, halafu vingine utakuja kuweka change over pale katika main switch ambayo itakuwa ina change. Endapo umeme utakuwa umekatika, basi utaselect upande wa solar katika ile change over yako, halafu umeme utakaporudi utaenda kuselect upande wa TANESCO. Hakuna budi, hakuna haja ya kufunga miwaya mingi ndani ya nyumba, eti waya hii ni kwa ajili ya solar, waya hii ni kwa ajili ya TANESCO. Huo ni uchafu my friend. Sawa mwanafunzi wangu, hata wewe ambaye unataka kuwa fundi mzuri, hakikisha unafanya wiring aina moja tu.
Wewe kitu ambacho utaenda kukiongeza ni pale katika main switch utaweka change over ambayo itakuwa ina select upande wa TANESCO na wa solar. Tumeelewana mwanafunzi wangu? Ni rahisi tu, eh? Mafundi wengi sana wana ule ufanyaji kazi wa kizamani, sawa? Lakini this time around tunafanya kazi za kijanja kweli kweli. Kwa hiyo huyu mwenye nyumba hii alikuwa haamini kabisa kwamba inawezekana kama itawezekana waya zile ambazo zilikuwa zinaning'inia zitajificha kabisa kama hivi ambavyo mimi nimefanya. Na nikwambie tu huyu mzee ni mzee ambaye alikuwa anaamini kwamba zile waya zote ambazo zilikuwa zinaning'inia mule ndani, switch pamoja na taa, ni sahihi kwa sababu tu inatumika katika upande wa sola. Umeelewa? Lakini nilivyokuja kumuonyesha mwenyewe alikubali. Huu ni umeme wa TANESCO ambao utakuwa unakuja kuwasha hiyo feni. Umeona hiyo regulator? Ndio umeme huo wa TANESCO ambao utafunga katika genge. Yaani hii switch ina 3 gang. Sawa? Upande mmoja utawasha taa ya ndani, genge za pili mbili zitawasha sola. Na kuna taa za sola mbili. Kuna ndani katika hiko chumba kuna sola moja, sawa mwanafunzi wangu, na nje kuna sola ya pili. Hii nyumba ni kubwa, nikwambie tu, ina taa za nje nyingi. Kwa kila upande kuna taa mbili, kuna taa ya TANESCO na taa ya sola. Tumeelewana mwanafunzi wangu? Kwa hiyo hapa genge mbili katika hiki chumba zinawasha taa moja ya ndani ya sola, na genge mbili ya pili zinaenda kuwasha taa nyingine ya sola. Sawa? Hiyo hapo naifunga hapo kama unavyoona mwanafunzi wangu. Yes, kazi inatakiwa ifanyike kiusafi. Sawa mwanafunzi wangu, usije ukajiongopea eti wiring ya sola na ya TANESCO haziwi pamoja. Zinakuwa pamoja, isipokuwa usichanganye tu ule umeme wa TANESCO kwa uchanganya kwenye sola. Sawa? Wewe tenganisha tu waya hii hapa itaenda kuwasha sola, waya hii itaenda kuwasha taa za TANESCO. Au vipi? Nikwambie kwa wewe ambaye unatamani kufanya kazi na mimi, nipigie simu katika namba zangu hizo hapo chini muda wowote. Hata kama uwe una kazi ya ghorofa 100, fundi Mtema hapa nitakufanyia kazi yako vizuri kabisa. Hata kama unataka kufungiwa mashine aina yoyote, mashine za kusaga, mashine za kufyatulia matofali, zote Mwalimu Mtema naweza tukafanya na wewe vizuri kabisa. Kama unahitaji kazi yako iwe bora, basi karibu sana tufanye kazi pamoja na hautajuta kufanya kazi na mimi. Nikwambie kwa wewe ambaye pia bado haujajiunga na darasa la WhatsApp, namba zangu hizo hapo chini, nipigie simu, nitakuunga kwa gharama nafuu sana. Pia flash disk zinapatikana mikoa yote ulipokuwa, tunatuma flash disk ambazo ndani yake kuna full tutorial za umeme. Au vipi? Nikukumbushe tu kwa wewe ambao unahitaji kazi nzuri, kwa wewe ambao unahitaji vifaa bora, waone Chris Quality Electronic. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya umeme jijini Dar es Salaam, vifaa bora kweli kweli. Kama unahitaji taa za kwenye fensi, kama unahitaji switch za kijanja, kama unahitaji waya original, kama unahitaji earth rod original, waone Chris Quality Electronic. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya umeme ambao wanapatikana Mbezi Mwisho. Au ukifika Mbezi Mwisho pale kuna roundabout ambayo inaelekea Maramba Mawili, sawa. Kulia kwako utaona bango kubwa limesomeka Chris Quality Electronic. Hawa ni wauzaji ambao Dar es Salaam nzima huwezi kuwapata. Mimi fundi Mtema huwa vifaa vyote nanunua Chris Quality Electronic. Wana feni za kijanja kweli kweli. Waone Chris Quality Electronic. Okay, mwanafunzi wangu, hapo tayari nimeshafunga. Switch yangu ndo hiyo hapo tayari. Namalizia kuifunga hapo. Kwa hiyo katika genge hiyo hapo, genge ya kulia inawasha taa moja ya ndani. Sawa. Genge mbili zitawasha taa za sola, moja ya ndani, moja nyingine ya nje. Unaweza ukajiuliza feni tunawashaje? Feni switch wire yake imekuja moja kwa moja mpaka katika regulator. Kwa hiyo feni itatumika kuwashwa katika regulator. Okay, nikutakie siku njema sana mwanafunzi wangu, na pia usisahau kusubscribe darasa lako la umeme ili uwe unapata video zote ambazo naweka. Nikwambie tu thank you so much kwa kunifuatilia mwanafunzi wangu. Tukutane wakati mwingine tena.